Sogeza huku mbele. Mungu wangu, wape maisha mapya. Ninapoangalia watu hawa, sio wachache, ni wengi. Nyuma yao wanategemewa na watu wengi. Kuna watu Mungu adui anavita nao, maana wao ni malango ya familia. Na Mungu unasema, kisha nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma nisije kuharibu. Mungu, angalia familia hii imeshapigwa, wengine ni walevi, hata ikitokea tatizo hakuna pa kukimbilia. Wengine wanalia, mbona kwetu hakuna hata mtu ambaye tukiwa na shida tutakimbia kwao. Mwangalie huyu ambaye alitembelea wazazi wake akiwa na matumaini ya kusaidiwa, lakini alirudi mikono mitupu. Na kwenye boma aliyoko anapambana, maana hana pa kwenda, maana familia kwao, ardhi ya kwao walishaharibu, walishaloga ndugu zao, walishaloga fahamu zao, wameloga. Mama hana mwelekeo, baba hana mwelekeo, kaka zake hawana mwelekeo, wengine ni walevi, hakuna pa kukimbilia. Ndio maana Mungu ananiambia kuna watu wanaugua, mioyo yao inaugua, maana ni wakina Esta wa familia, hawajui wafanye lipi, hawajui wafanye lipi, mioyo yao inabaki kuumia. Kumbe Roho Mtakatifu unaugua ndani yao, ndio maana umewasogeza hapa. Kuna mtu anasikia uchungu moyoni, Roho Mtakatifu ananiambia naingiza uchungu wa kubomoa madhabahu, naingiza uchungu, ana uchungu na sio leo imeanza. Kila akiangalia maisha anayoishi anasikia maumivu moyoni, anasikia maumivu moyoni. Mwingine anajuta, kwa nini nimeolewa, kwa nini nimeoa, kwa nini nimeolewa, kwa nini nimeoa, lakini ndani yake ni majuto ya kutafuta boma, ndani yake ni majuto ya kubomoa madhabahu, na hajajua Mungu analeta hilo uchungu akusukume kwenye maombi. Angalia, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, weka mikono juu, inapita. Yuko dada anasaidiwa, yuko mtu Roho Mtakatifu anamsaidia, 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 anamsaidia. Roho ya utumishi inaingia ndani yake. Yeye ni mtumishi, yeye ni mtumishi kwenye hii anga aliyopo, lakini wakati mwingine anadharauliwa, amekatiwa majina, anasema vibaya. Angalia, Mungu anabadilisha hayo majina, Mungu anawapa nguvu, Mungu anawapa mamlaka. Angalia, wanaopokea nguvu ni wengi, ni wengi, ni wengi. Angalia, Roho Mtakatifu anashuka. Wewe funga macho, funga macho, pokea, usiniangalie mimi. Tafuta connection na mbingu, tafuta connection na Roho Mtakatifu, tafuta kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, tafuta. Yuko mtu naona ni mfalme, Mungu ananiambia ni mfalme, atatawala hiyo anga, atatawala hiyo anga. Ndio vita alionayo, ndio vita alionayo. Na sasa hivi yuko kwenye ukame. Angalia, anapokea mafuta ya kifalme. Nasema pokea, nasema pokea. Gusa mkono wangu kwa imani, gusa tu kwa imani, kuna nguvu utasikia inaingia ndani yako. Ninaona tu mwezi wa 3 mwakani, namuuliza Mungu, ananiambia kuna mtu amekuwa akipambana vita kwenye boma aliyoko, na wachawi wameshalegea, na watu waliokuwa wanamsema wamefika mahali sasa hivi wamepoa. Namuuliza Mungu kwa nini wamepoa? Anasema wamepoa maana mwisho wao umefika. Na huyu mtu yuko kwenye kipindi kigumu, hata kula kwake ni shida, hata kuvaa kwake ni shida. Na Mungu anasema mwambie ninamjua, nimempeleka kama mtumishi wangu. Mwezi wa 3 naona nyumba yake itakuwa inapanda, kwa maana kuna neema itapita juu yao. Maana kuna wachawi waliwapiga vita, na yeye alitafuta wewe kwenye hiyo boma. Kuna siku alizimia, kuna siku alikosa amani, kuna siku alipata shida ambayo alisema sidhani kama nitadumu kwenye hii boma, lakini alishangaa, alishinda tu. Mungu ananiambia mwambie mimi ndio nimemshindia. Mwezi wa 3 kuna neema inatokea kwenye ardhi yake. Mwezi wa 3, angalia, mwezi wa 3, mwezi wa 3, mwezi wa 3, mwezi wa 3, ninaona ng'ombe wa Juu. Ametenda, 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 Yesu ametenda, atafanya, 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 Yesu atafanya, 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 oh, atafanya, atafanya, Yesu atafanya, atatenda, atatenda, oh, atatenda, Yesu atatenda. Weka juu, Mungu aliye hai. Shika sadaka yako, ni muhimu. Ana kipawa na zile nyimbo zinapoimba kuna vitu anapangua kwenye anga na hajajua. Mwingine naona kuna siku alipangua roho ya ajali kwa kaka yake bila ya kujua. Alipangua, alikuwa afe na toe, akashangaa nyimbo zinaimba ndani yake. Wakati anaimba malaika walichomoka. Mwingine anaweza akaamka asubuhi anasikia uchungu, chungu, chungu, na anatamani kulala. Ndani yake kuna roho ya ulinzi. Naona anaporudi nyumbani si wa kawaida. Kuna kitu kitakwenda kutokea kwenye ardhi ya kwao. Jesus. Robo shaka. Baba, wanapokuja kukutolea, naomba uwabariki katika jina la Yesu aliye hai. Ongoza watu kunyanyuka.